Sawa. Sasa nimekuita hapa nikuoneshe habari ya siri ambayo ni nyeti sana.
Sasa na ni vizuri taarifa zote ukawa unanipa mimi ili niweze kufikisha kwenye ngazi za juu.
Sawa, na ndio maana nimekuita ili nikuoneshe ushahidi muhimu sana kuhusiana na hii kesi.
Sawa kabisa, nionyeshe. Hii ni AI au?
Yes. Hii ni AI. Lakini haina maana sana unayoimaanisha wewe. Kirefu cha AI ni asali imeingia mchanga.
Unamaanisha nini Muli?
Namaanisha kwamba asali iliyolambishwa imeingia mchanga. Kwa sasa haitakuwa tamu tena, bali itakukereketa. Wewe ni askari wa kiume, lakini leo umeingia cha kike.
Escobar, vipi? Mbona umesimamisha gari?
Niko nafuatisha hii location.
Location inasemaje?
Inaonekana amefika final destination. Na kwa hii njia inavyoonyesha gari haiwezi kupita kabisa.
Kwani ni mbali kutoka hapa?
Hapana, sio mbali kutoka hapa. Ni mwendo kama vile wa dakika 16 hivi.
Okay, nisikilizeni. Shukeni na mtembee kwa miguu mpaka mfike eneo la tukio. Kisha mkifika hakikisheni mnawaua hao maaskari wote wawili na mnammaliza na huyo mama. Yaani kusibakiwe na ushahidi hata mmoja.
Sawa.
Vipi? Mbona nyie hamjibu?
Ni sawa mkuu. Nafikiri hatujapingana na ombi lako.
Joka, simamia hili zoezi. Hakikisha habaki mtu.
Usijali mkuu. Na kuhakikishia sitoacha mtu salama. Nitafeka wote.
Vizuri. Natarajia majibu mazuri baada ya hapa.
Usijali kabisa mkuu.
Aya. Nendeni.
Nisikilize afande. Mimi sio mpuuzi kama unavyonifikiria, na nikiamua kufuatilia jambo langu na hakikisha linafanikiwa. Na hii video nikiifikisha kwenye vyombo vya sheria, basi inakuwa mwisho wa maisha yako.
No, usifanye hivyo Muli. Kumbuka mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu. Ukifanya hivyo utaniharibia kazi.
Mbona na wewe ulikuwa unataka kuniharibia kazi? Acha na mimi nikuharibie. Malipo ni hapa hapa duniani, hela hakuna benki.
Nisamee afande. Usifanye hivyo. Mimi nina familia inanitegemea na hapo kazini ndio egemeo langu. Niko tayari kukupa kiasi chochote cha pesa ili ukilie hilo swala.
Unafikiri mimi ni bidhaa nitanunulika kwa pesa?
Kumbuka niliacha pesa za mshahara ili nifanye hii kazi.
Najua, ila ni stili, ni njaa tu zimenipelekea kufanya hivyo.
Okay. Nipatie kwanza simu yako.
Wazee, ukifika hakuna kucheka na nyani.
Oh, tushakuelewa babu.
Alafu wewe bwana unaonekana una usaliti ndani yake. Sasa basi, ukifanya jambo lolote tofauti, naanza kukuua wewe, alafu wanafuata wao. Wajua kadabu niachie, nikuachie.
Oa nyinyi. Mnabishana bishana nini hapo babu? Location imezima huku.
Imezima?
Ndio. Yaani imezima ghafla tu, alafu tulikuwa karibu kumfikia.
Ah, au umezima makusudi mzee?
Nitazima vipi makusudi babu? Hebu jishikilie basi.
Unasemaje wewe?
Location imezimwa. Alafu wewe utasemaje nimezima makusudi? Unazingua babu.
Unataka kubishana na mimi sio?
Alafu wewe utanizingua sasa.
Kazi nzuri vijana wangu. Hawa watu watatu hawakustahili kuishi kabisa.
Umezisikia hizo risasi? Hao ni watu ambao umewadirect wafike hapa tena na risasi. Kwa nini unacheza na roho za watu namna hiyo?
Da. Afande, kwa kweli sikuwa najua nilitendalo.
Basi leo nitakufundisha namna ya kujua kutenda kazi.
Kule dadeki. Mnazingua sana wanangu. Sasa leo namwaga ubongo vichwa vyenu hivyo.
Ah, Joka, usifanye hivyo. Kumbuka kwamba Master Queen hakutufundisha tupigane sisi kwa sisi, bali tulindane
na tusigeuzane adui na kupambana wenyewe kwa wenyewe, bali uadui wetu uwe maskini.
Acheni ujinga. Acheni ujinga. Zama za Master Queen zimeshakwisha. Mkiona vipi, nendeni mkaungane naye, mkamatwe wote, mfie jela ng'ombe nyinyi.
Ah, Joka, tusifikie huko. Kumbuka sisi sote tunajenga nyumba moja. Hivyo basi hatutaki kugombania fito.
Na ukizingatia sisi ni ndugu, tunaunganishwa hata kwenye maandiko kupitia Mwanzo sura ya 42 na mstari wa 11, na unasema sisi ni ndugu wana wa baba mmoja, na sisi ni watu waaminifu na sio watu wapelelezi.
Hata katika kitabu kitukufu cha Qur'ani Surati Hujurat aya 10 inasema, hakika waumini ni ndugu, basi pataneni baina ya ndugu zenu. Na
Nimeelewa. Nyinyi ni ndugu zangu, ila mkizingua tena nitamwaga ubongo vichwa vyenu. Yanayozungumzwa na wanaume
yanabaki kifuani mwanaume.
Okay. Mwelekeo ni upi?
Direction imezima kabisa. Kilichobaki turudi tukampe taarifa Dizo.
Ah! Huu ni ujinga kabisa tuliofanya. Ila okay, twendeni.
Kiko wapi hicho kitambulisho? Wow! Hapo sasa kwisha. Kazi yetu imekwisha kabisa. Huo ndo mwisho wa Aquino na ndio mwanzo wa safari yetu mpya mimi na wewe.
Dante, lakini vipi sasa kuhusu mamangu?
Mama yako atapatikana tu. Akishashikwa huyu jamaa na akabinywa makende, atasema kila kitu.
Ila nina wasiwasi sana.
Wasiwasi wa nini? Kila kitu kiko wazi. Huyu jamaa akishakamatwa ndio mwisho wa mambo yote, na mama atapatikana tu. Wallahi wa bilahi.
Kwa tunafanyaje sasa?
Hapa cha kufanya ni kitu kimoja tu. Twende tukatoe taarifa polisi na tuwaambie polisi huyo jambazi ndo mume wako. Na tena tunaenda na ushahidi wa hichi kitambulisho na kuhakikishia hatoboi.
Sawa basi, tusikilize hizi siku mbili. Kama hakuna sipomrejesha mama, twende polisi.
Siku mbili ni nyingi sana. Hapa kinachotakiwa tumpige matukio ya hapa na hapa kabla mambo hayajapoa. Yaani leo leo twende tukatoe taarifa.
Unahisi itafanya kazi?
100%. Zebu, kama wewe unaogopa,
Basi nikabidhi mimi hicho kitambulisho, niende nikatoe taarifa polisi leo leo. Asante, asante sana kipenzi kwa kuniamini. Sasa suni nitakuletea majibu kamili.
Sawa.
Safi sana vijana wangu. Nimesikia milio ya risasi tatu na imani hizo risasi tatu hazijakosea shabaha.
Hapana mkuu, sio hivyo unavyofikiria.
Unataka kusema nini Joka? Kumbuka, kwenye haya masikio yangu mawili sihitaji kusikia upuuzi wa aina yeyote ule tena.
Ukweli ni kwamba tulivyofika njiani tu location ikazima ghafla.
Ah, damn it! Na hiyo milio ya risasi niliyoisikia ni ya nini? Eh? Niambieni! Hiyo milio ya risasi niliyoisikia ni ya nini?
Sasa ili nisifikishe ushahidi wako kwenye vyombo vya sheria, basi inabidi ushirikiane na mimi kuifanya hii kazi.
Niko tayari afande.
Sawa, acha nikuoneshe namna kazi inavyofanya. Washa hii location kisha uzime baada ya dakika 3. Halo Akwini.
Namba ngeni, jitambulishe tafadhali.
Naitwa Afande Mudi. Sisi ni maafisa wa polisi kutoka kituo cha Mchikichini. Tunahitaji kukagua nyumba yako pamoja na mahojiano.
Yeah, endelea kuwafuatilia. Lakini unapowafuatilia vijana wako kuwa makini sana yani. Maana na wewe pia unafuatilia.
Mimi? Ni nani huyo ameweka rehani maisha yake na kuamua kunifuatilia mimi?
Yupo. Wakati nimezama ndipo kufuatilia hili swala ili nijue ni nani ambaye anahusika, ndio nikagundua pia hata wewe unafuatilia.
Mimi?
Ndio wewe. Tena anayekufuatilia ni dem tu yani.
What? Keta, una picha labda ya huyo ananifuatilia nione anafananaje huyo dem?
Sikufanikiwa kuipata picha yake vizuri, lakini ni huyo hapa.
Hivyo ndivyo nilivyofanikiwa kumtoroka yule dem. But trust me Aquino, huyu dem ni mafia vibaya mno yani.
Naona vita inazidi kuongezeka kwa upande wangu.
Aquino, are you there?
Ni mistake ilitokea tu mkuu, na ndio maana ulisikia hiyo milio ya risasi.
Joka, nimesema sihitaji kusikia habari za mistake hapa. Gani?
Location imewaka mkuu.
Nisikilizeni. Fateni hiyo location kisha mkaue hao watu haraka.
Okay.
Nini?
Imezima tena mkuu.
Ah!
Samahani, namba unayopiga haipatikani.
Ah!
Jaribu tena baadaye.
Na namba yake haipatikani.
Au simu yake imeisha chaji.
Nahisi itakuwa hivyo. Embu tusubiri baada ya nusu saa. Kama atakuwa hajatutafuta, basi sisi tuondoke hapa.
Okay.
Location imewaka mkuu.
Na mimi hapa amenitumia message. Amesema tuende, simu yake ilizima charge.
Sasa acha sisi twende mkuu. Na raundi hii na kuahidi hatutokuangusha.
Okay. Nendeni.
Je, wewe ni mpenzi wa kuingia mitandao ya kijamii kama Facebook, WhatsApp, Instagram na YouTube, lakini kila ukiperuzi bando linawahi kuisha? Sasa solution hili hapa.
Chris Bando, bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel basi usihangaike tena kuhusu bando. Mtafute Chris Bando kwa bei Kitonga, unapata majibii kibao.
Yes, ni kuanzia shilingi 11,000 na kuendelea, unapata GBs nyingi za kutosha.
Sasa cha kufanya, fanya hivi, mtafute katika namba hizi hapa zifuatazo.
Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nitakutajia mbili tu, ni 0615 75 43 03 au 0785 73 63 61.
Kumbuka, Chris Bando anapokea pesa kwa lipa namba.
Na unapomtumia pesa yako, chukua ule muamala wa pesa uliyotuma, tafuta namba moja katika namba 4 zilizoorodheshwa hapa chini, kisha mtumie muamala wa bando ulilolituma, atakuunga tu. Chris Bando ni mmoja, na unapomtumia pesa jina lije Christopher Luoga.
Sisi tunamwamini Chris Bando, wewe kwa nini usimwamini Chris Bando? Bei Kitonga.
Huyo askari na huyo demu wako wapi?
Mimi sielewi, maana location ndio hii hapa.
Na huyu ni nani?
Mganga, hakuna haja ya kujiuliza. Kilichotuleta hapa ni kuua. Hawa puuzi wamekimbia. Ila jambo zuri, huyu mama ni mgonjwa, ndio maana ameshindwa kukimbia naye. Kwa hiyo sasa muue huyu mama.
Kama mapenzi upofu ni bora nisikone. Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Kama mapenzi upofu ni bora nisikone. Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Nilijua ndoa ni raha, kitu cha thamani, kumbe kizaza, hakuna amani. Vita kila siku hatuelewani, ugomvi mpaka kwa majirani, haijulikani mwanaume nani mwanamke nani, wote wako sawa.